Habari za wakati huu mwanamichezo wa Sports Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Nikukaribisha sana kutazama mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar uliofanyika huko Kaitaba Stadium mkoani Kagera. Na hapa naenda kukuonesha goli alilolifunga mchezaji huyu midfield Kisheti, kiungo mkabaji, kiungo mkali kabisa Mukoko Tonombe, goli ambalo liliasistiwa na Tuisila Kisinda. Lakini kabla sijakuonyesha hivyo, nikueleze tu kuhusiana na mchezo wa leo. Moja kati ya mchezo ambao umekuwa mgumu sana, lakini ni mchezo wa raundi ya tatu ambao umefunguliwa siku ya leo. Moja kati ya mchezo ambao wa kutazamwa sana, ni mchezo bora kabisa katika raundi hii ya tatu, ambapo Dar es Salaam Young Africans imeweza kupata ushindi wa goli moja lililofungwa na Mukoko Tonombe. Kama ulivyoona ama kama hukupata bahati ya kuangalia mechi mwanamichezo, ni moja kati ya mechi ambayo imeshika hisia za watu wengi sana, hususan mashabiki wa kule Kaitaba na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga imepata ushindi muhimu sana, pointi tatu muhimu katika mechi ngumu sana, lakini benchi la ufundi la Yanga limeweza kufanya vizuri kabisa, kwa maana tunampongeza Zlatko Krmpotić kwa kuweza kuona jicho la tatu, kwa kuweza kufanya sabu nzuri kabisa ya Carlos Camo Guimares Carlinhos pamoja na Haruna Niyonzima pamoja na Deus Kaseke, wachezaji ambao wamekuja kuigeuza gemu kabisa, ambayo gemu ilikuwa imelalia upande wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Kagera Sugar walicheza vizuri sana kwa kipindi chote, lakini kipindi cha kwanza ndicho alichocheza vizuri kabisa wachezaji hawa wa Kagera Sugar, na ndio maana ilikuwa ngumu sana hata kujua Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne ni nani kati yao ni namba 9 na ni nani kati yao ni namba 10, kwani walichanganyikiwa wote. Lakini jicho la tatu la mwalimu Zlatko limeweza kuifafanua na kuweza kuipa faida sana Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuibuka na ushindi wa goli moja. Lakini kosa lilitokea kwa Moita Ngereza, beki namba 3 ambaye alikuwa akimkaba Tuisila Kisinda namna ambavyo ipasavyo, na aliyofundisha mabeki wengi wa ligi kuu Tanzania jinsi ya kumkaba Tuisila Kisinda. Kitu ambacho amedhihirisha ni kuwa one mistake one goal. Alivyomsahau Tuisila Kisinda, Tuisila akaja kuassist bonge moja la cross ambalo limemkuta Mukoko Tonombe akiwa peke yake, lakini bila kuhadaa, bila kuchelewa, Mukoko Tonombe anakuja kumaliza goli. So mtazamaji wa Duma TV na wa Sports Chamber, ni kuachie goli la Mukoko Tonombe uliangalia lilivyoweza kuwa, lakini pia drop comment yako hapa uweze kujionea kama mwana Yanga Africans, lakini kama shabiki wa soka ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, ni kuache na uhono huu. Kwaheri.
D Exclusive.